Mwana wa Mungu, huo mwili wa kwako uliko hapo ni kopo tu, kama hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu. I'm telling you, that's it. But there is a power, there is power, there is a spirit inayeniback up, inayonisaidia mimi kufanya mambo fulani fulani. Kwa hiyo usije kafikiri kwamba ni mwanadamu wa kawaida anaweza kufanya haya mambo. No. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine Yohana Mbatizaji alifanya mambo makubwa sana. Alitabiri, alibatiza watu, aliwahubiria watu akasema, enyi kizazi cha nyoka, tubuni na kuiamini Injili. Anatengeneza njia ya Bwana. Lakini baadaye amewekwa gerezani, akaenda kumwambia mtu, akawauliza watu, akamwambia, akawatuma watu kwa Yesu, muulizeni ni yeye yule ajaye au tumsubiri mwingine? Wakati alishuhudia na alimbatiza, sawa, na akaona njiwa anashuka juu, akasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Alishuhudia. Kitu gani kimetokea mpaka Yohana anabadilika sasa hivi anasema nendeni mkamuulize yeye ni yeye yule ajaye au kuna mwingine? Kuja kugundua kwamba Yohana wakati amewekwa gerezani, roho yule ambaye alikuwa anampaka, ambayo tunasema ni roho ya Elia, imeshaelekea mahali fulani. Yohana amebaki kama kopo, kama mwanadamu, ili afe kama mwanadamu, maana usingeweza kumuua mtu na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa lakini Amebaki kama mwanadamu.
Amina.
Huwezi kumuua mtu mwenye roho ya Mungu, Mungu muue ndani, Mungu afi. Inabidi roho ya Elia iliyo ndani ya nani, ya Yohana, itoke kwanza, imwache Yohana kama kwa mwanadamu. Ndio maana hawezi kuelewa tena, hawezi kufunuliwa ajue Yesu kwa sababu ni mwanadamu tayari. Hatuwezi kumfahamu kwa akili hizi na fahamu hizi. Kuna roho. Tukijaliwa kujua mapenzi ya Bwana kutumia roho wake, tunaweza tukamfahamu.
Amen.
Hata kumjua Yesu ni kwa ufahamu, through revelation, kwa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hauwezi kumjua Mungu kirahisi hivi kama usipokuwa na roho wake. Biblia inasema ni nani ajuaye mambo ya mwanadamu kama sio roho ya mwanadamu? Na nani anayejua vile vile mambo ya Mungu kama sio roho ya Mungu ndani yake? Haleluya.
Amen.